Dokta, dokta.
Nuru yangu napata taabu, nuru yangu, oh na na. Nuru yangu napata taabu, nuru yangu.
Delila,
Kwa nini?
kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hichi?
Pesa ninazokupa ni kwa ajili ya chakula cha mama yangu na wewe, sio machokora kama hawa. Unanielewa?
Pole sana shemeji yangu, yatapita tu.
Ipo siku Mungu atanikumbuka na majina ya wanaonidharau hayatokumbukwa kabisa.
Nuru yangu, nuru yangu uko wapi? Nuru yangu, mbona mimi sikuoni? Nuru yangu, napata taabu. Nuru yangu, oh na na. Nuru yangu, uko wapi nuru? Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye
Kaka Benli, Mungu wangu, siku ya pili leo hujarudi nyumbani. Ulikuwa wapi? Nilikuwa na wasiwasi sana kuhusu wewe.
Nilikuwa nahangaika kutafuta riziki mdogo wangu. Hii dunia imekuwa ngumu sana. Bado sijaweza kuyazoea haya maisha.
Naelewa kaka, lakini kabla hujafika hapa alikuja Wifi Delila. Aliniletea zawadi ya juisi. Nilikunywa nusu, nikajua hata kama ukikaa wiki nzima utaikuta bado iko salama.
Mdogo wangu, ni mara ngapi naisha kuambia sio na ukaribu na wewe mwanamke? Hivi unafikiri kama angelikuwa na upendo wa kweli na sisi, angetufanyia hali aliyotufanyia mpaka saizi tunaishi kama wenda wazimu? Hana huruma yule hata chembe.
Nisamehe kaka, sikujua kama.
Latina. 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 Ndugu yangu amka basi. Latina.
Hilo ambayo umeitoa wapi mdogo wangu? Maana siku hizi umepoteza hata ile tabasamu lako la zamani.
Hakuna mtu anayezaliwa na roho mbaya dadangu. Roho mbaya tunafundishwa na watu tu,
Nani anayekufundisha kuwa na chuki kiasi hichi?
sio watu bali ni hali. Na kwa taarifa yako Shinda, sipendi huo ukaribu wako wewe na Benli.
Benli, kwa nini? Na nini kinachokusumbua hasa?
Shinda, si kila mtu unayemuona ni mwema. Benli sio mtu mzuri kwangu, na sioni sababu ya wewe kuendelea kuwa naye karibu.
Ina maana wewe ukimchukia mtu unataka kila mtu amchukie? Sio haki hiyo Delila. Huwezi ukapandikiza chuki kwa mtu asiyekuwa na hatia.
Okay, wewe mbishi, si ndio? Sasa nataka ujue hivi, ukiendelea huo ukaribu wako na Benli, mimi na wewe ndugu yetu tutavunjika.
Nuru yangu, nuru yangu uko wapi? Nuru yangu, mbona mimi sikuoni? Nuru yangu, napata taabu. Nuru yangu, oh na.
Dokta. Dokta. Dokta.
Uko wapi nuru?
Samahani, wauguzi hawaruhusiwi kuingia ndani. Unaweza kusubiri hapa, utapewa taarifa za mgonjwa wako.
Mungu, sitaki kupoteza mtu mwingine tena. Kwani kila kitu kinaniangalia mimi tu.
Hey, nuru yangu, nuru yangu uko wapi? Nuru yangu, mbona mimi sikuoni? Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali, yeye ndo mgawa riziki na tonge, sitochoka kusubiri na kumaila japo kinyonge, e Mola wangu nisitiri. Kuna
Unajua nini Matutu? Kila ukiwa karibu yangu nahisi dunia nzima ina maana bila wewe.
Najua Cutie, hata mimi pia hakuna pumzi ambazo nikavuta bila kumbukumbu ya uso wako. Kiukweli ndio sababu mimi kupigania kila kesho yetu,
Unaniahidi nini mume wangu? Naomba usije ukaniacha kama wengine wanavyoacha.
na kuahidi kwa moyo wangu wote, siwezi kukuacha hata kama giza litanifunika, hata kama dunia itaamua kunipoteza njia, milele utabaki kuwa nuru yangu.
Basi niahidi jambo moja, ukiwahi kupotea utanirudia hata kwa roho.
hey, hey. Nuru yangu, nuru yangu uko wapi? Nuru yangu, mbona mimi sikuoni? Nuru
Nitakurudia Cutie, nitarudi kwako hata kama nikiwa kivuli tu. Kiukweli mapenzi yetu hayaunganishwi kwa macho bali kwa moyo. Nakupenda sana mke wangu.
kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali, yeye ndo mgawa riziki na tonge, sitochoka kusubiri na kumaila japo kinyonge, e Mola wangu nisitiri. Kuna muda na kufuru kwa magumu nayopitia, mpaka mwili unakosa nuru, nashika tamaa nalia. Hey, hey.
Naomba nisikilize kwa makini.
Nuru yangu,
Kama umenichoka,
nuru yangu, sikuoni.
nipe talaka yangu.
Nuru yangu, napata taabu. Nuru yangu, oh na na, nuru yangu, uko wapi nuru? Nuru yangu, umeniacha nalia kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali, yeye ndo mgawa riziki na tonge, sitochoka kusubiri na
Samahani ndugu yangu, hivi yule mgonjwa ulikuja naye hapa ni nani yako?
Yule ni mdogo wangu, yaani tupo wawili tu, naanza mimi afa anafuata yeye kuzaliwa. Vipi, uko salama?
Ndio, yuko salama, na hivi tunavyoongea unaweza kwenda chumba cha daktari kwa ajili ya kupata majibu.
nuru yangu uko wapi? Nuru yangu, mbona mimi sikuoni? Nuru yangu, napata taabu. Nuru yangu, oh na na, nuru yangu, uko wapi nuru? Nuru yangu.
We chize, ile unanikumba au baba ya babako?
Samahani dada, nisamehe sana dada yangu. Kiukweli mimi ni kipofu na macho yangu hayawezi kuona njia, hivyo sijakukumba kwa makusudi. Naomba nisamehe tafadhali.
Samahani sana kakangu, Sikuona vizuri, sikujua kama wewe ni kipofu. Nilikuwa na haraka.
Usijali, nimekusamehe. Mungu akubariki sana dadangu.
Kwani unaishi maeneo haya au?
Mimi naishi maeneo haya lakini naishi peke yangu. Kiukweli Mungu ndio kiongozi wangu wa kila siku.
Hii dunia ina mambo. Huwezi jua kesho. Naomba unipe namba yako. Nitakutafuta baadaye. Labda nikakusaidia kwa kidogo.
Na simu ya hapa
Sawa, nitajie.
Namba yangu mimi ni 0692 alafu 49 99 alafu mwisho 36. Hiyo ndio namba yangu.
Sawa. Nimeshaiandika. Nitakutafuta.
Haya, asante.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na
Daktari, tafadhali niambie ukweli, mgonjwa wangu anaendeleaje?
Tumefanya vipimo vyetu kwa kina, tumegundua mgonjwa wako alikula chakula chenye sumu kali sana.
Chakula chenye sumu?
Ndiyo, na sumu hiyo imeingia kwenye mfumo wa damu na kusababisha athari kubwa sana kwenye mwili wake.
Hapana dokta, hiyo haiwezekani. Lakini mdogo wangu sana anaonekana ni mzima.
Ndiyo, kwa sasa anaonekana mzima, lakini sumu hii imedhoofisha sana figo zake, na kama hatapatiwa matibabu kwa haraka inaweza kusababisha hatari kubwa.
Sawa, nini sasa kifanyike daktari kusudi mdogo wangu apone?
Kuna njia moja tu inaweza kumwokoa. Lazima afanyiwe upasuaji wa kubadilisha figo. Figo yake moja imefeli kabisa na figo nyingine imeathirika, hivyo haiwezi kuendelea kufanya kazi kwa muda mrefu.
Nuru yangu,
Daktari, figo
nuru yangu uko
hili ni kubwa sana.
Najua ni jambo zito sana, lakini ndiyo njia pekee inayoweza kumwokoa. Tunahitaji kupata figo inayolingana mapema sana iwezekanavyo, kabla muda hujaenda.
Sawa daktari, nakuja.